Na namna kazi zao na daraja zao na mambo walioyapitia. Jana alikuwa akizungumzwa Nabiullahi Yunus sahibu Nun, namna aliyoyapitia kwenye heka heka zake, kwenye giza mzito, alivyozamishwa katika viza vitatu na Allah akamwokoa na kumnusuru kwa ule uradi maarufu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo na tukaonyeshwa faida ya iradi. Na sisi watu wa tarika, pengine watu wasiojua wanaona kama mashehe zetu wa tarika walizusha tarika ambazo ni iradi. Ndivyo walivyokuwa wakienda manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila nabii alikuwa na uradi wake, hakuna nabii alikuwa hana uradi. Tumsalie Mtume Muhammad. Nabii Yunus alikuwa na uradi wake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wanavuta iradi. Kienda kwa Nabii Musa alipokuwa kakaa pale kwenye mti, hajui pa kwenda wala pa kuelekea, alivuta uradi, na zote zimenukuliwa kwenye Qur'an. Rabbi inni lima anzalta alayya min khairin faqir. Huyu ni Musa alayhi salatu, akaa kwenye mti, keshafukuzwa kule Misri, anakimbia, anatafutwa, hana pa kwenda, kakaa kwenye mti, kaanzisha uradi kwenye mti. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Rabbi, kwa chochote cha kheri utakachokiteremsha kwangu mimi nahitaji. Ya Rabbi, teremsha kheri, mie sina jambo hapa, fakir, ni muhitaji, nimeishiwa. Huu uradi alienda Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Sasa wao wanapiga kelele watu wa tarika, hii ni iradi, si dua. Nabii huyu yuko ndani ya tumbo la chewa, la ilaha illa anta subhanaka inni, mradi dhikri hiyo tarika. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam alipotoka kwenye moto, hasbunallahu ni'mal wakil, iradi. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wameelemewa Makka Madina ilivyozingirwa katika Makka, katika miaka ya mwisho Mtume sallam alipokuwa anapigana vita, baada ya kuwachapa sana, jamaa walikubaliana wakaungana. Maadui zake waliungana, wakahamasisha makabila na mataifa mbalimbali, wakasema sasa sisi tunaenda kumzingira kabisa Makka, na sasa hakuna kitu inakuwa fulani. Hii inaitwa vita vya Ahzab, imetajwa kwenye Qur'an. Ilivyozingirwa kwenye vita vya Ahzab, muona mwenyewe kaja kuwafundisha uradi. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lahum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wale walipokuwa wameambiwa na watu inna an-nasa qad jama'u lahum, kumbuka masahaba walipokuwa vitisho kwamba watu jamaa lahum wamekusanyika kwenu nyinyi, wameshawazingira, hamna pa kutoka, Waislamu mnapigwa wote, Madina yameungana makabila na mataifa yote. Fazadahum imana, walivyoambiwa vile wakapewa dawa, Mungu akawazidisha imani. Imani ilipopanda masahaba wakaanzisha uradi, waqalu, ili kwa pamoja masahaba wakaleta uradi, qalu, wakasema kwa pamoja hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatosha Allah ndio mlinzi bora. Angalia ilikuwa fastajabna lahu wa najayna, waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah. Angalia majibu ya uradi walipoleta ile miradi kikatokea nini? Fanqalabu bi ni'matin min Allah, wakaondoka kwa neema za Mwenyezi Mungu. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa ridwan, wakapata neema za Allah na radhi zake, wakashinda katika ile vita. Kwa hiyo manabii wote, kila nabii alikuwa na uradi wake. Ndio mashehe zetu wakasema, man la lahu wirdun fahuwa qirdun, ambaye hana uradi huyo tumbili kama nyani au ngedere tu, anarukaruka tu kwenye miti. Yaani lazima Muislamu awe na uradi. Kwa nini? Kwa sababu miradi zilianza kwa mitume, sio ishu ya bid'a. Hawa elimu zao ndogo, ndio maana wanakuja wanasema hivi. Hawa nabii wote walikuwa na miradi wote. Tukisema tulete mpaka Nabii Musa ana uradi wake. Rabbi anzil alayna Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas samaa takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin.
Zote zimenukuliwa kwenye Qur'an, wala hazina mambo ya hadithi kusema Albani si nani sahihi dhaifu. Qur'an inanukuu manabii kwa nyakati zao. Tumsalie Mtume Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda dhikri salihina tatanazzalu barakat. Nguvu Waislamu, alhamdulillah, tumekashaba tabaruk.